Nimesumbuliwa sana na uzazi toka 2015.
Toka 2015. Ndio.
Nimehangaika mahospitalini, wananiambia mama huwezi ukazaa tena. Na tatizo gani? Wananiambia mishipa yako imestuka
Mishipa imeshtuka, huwezi kuzaa.
na huwezi kuzaa, imepanda sana juu.
Aha.
Kwa maana tunafanyaje? Wananiambia ukitaka ufanikiwe toa 320,000
Ili
ili wanitibie mishipa irudi tena chini.
aha.
Nikasema aisee, hapo uzee ndo umenishinda, uwezo sina.
Uwezo ukawa huna. Ndio.
Nikarudi nikaenda hospitali nyingine, wakaniambia hivyo hivyo. Basi nikakata tamaa, nikakaa nyumbani. Nilivyokaa nyumbani nikampata ndugu yangu mmoja, nikamwambia bwana, mimi nimechoka. Kwanza ndugu wa mume wananiita mgumba, na mimi sio mgumba, na watoto wawili.
Ulishawahi kuzaa huko nyuma?
Mtoto mmoja ana miaka 14, mwingine ana miaka 7.
Tuambie sasa kilichotokea.
Kilichotokea, nimekuja hapa mwezi wa 5, ilikuwa siku ya kula keki.
Ndio.
Nimekula keki mpaka leo nimeenda tena hospitalini, wanaambia nina ujauzito wa mwezi mmoja.
Tayari. Njoo mama. Usilie sasa. Nani mtenda miujiza? Kwa nini unalia sasa mama?
Hata naumia sana.
Unaumia tena wakati Yesu amekutendea?
Naumia sana yani katika jinsi walivyonizalilisha.
Ukikumbuka.
Nikikumbuka walivyonizalilisha, yani sina hata amani.
Sasa una mimba miezi mingapi?
Ina mwezi mmoja.
Tangu umekula keki,
Mwezi wa 5 mpaka mwezi wa hapa wa 7 na
umefunguliwa tumbo, umebeba mimba tayari. Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Sema Yesu mtenda miujiza. Utukufu kwako Yesu, Mungu aliye hai. Asante kumponya mwanamke huyu kwa neema yako tu. Naachilia baraka juu yake katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukalindwe na Bwana. Mtoto uliye tumboni umebarikiwa, utatimiza miezi 9, na mwanamke utatimiza miezi 9 na kujifungua.